Tuandae makofi yetu vizuri, tuchapie makofi wasichana wanapokaribia katika madhabahu ya banda ya siku ya leo. 1, 2, 3, karibu.
Tuketi chini katika jina la Yesu. Wacha tubariki sadaka zetu. Baba wa mbinguni, nakushukuru asubuhi ya leo. Ni asante kwa sababu umetupatia siku nzuri na siku njema kuja katika usoni mwako na katika madhabahu haya yako. Bwana, si kawaida kuishi siku zote tukiwa na afya nzuri. Imeugharimu mkono wako, rehema zako na neema. Tumesema ni asanti. Natakasa sadaka hizi zote zimetolewa katika jina la Yesu. Ninakuomba ewe Bwana wa mbinguni, ukabariki kila aliyejitolea na kujitoa, ukambariki katika kazi zake zote, atokapo na arudipo. Naomba Bwana ukawe lango lake kubwa, ukambariki akitoka na akirudi. Na wale wamefuatwa na maadui kwa siku nyingi, naomba uwafishe na uweke kuta kubwa katikati yao na maadui. Naomba Bwana wale wameandamwa na magonjwa kila aina kwao na jamii zao, naomba ukaweke sasa mgawanyiko, wakatenganishwe na magonjwa na matatizo ya kimaisha katika jina la Yesu kupitia sadaka hii. Na hii sadaka ambayo imetolewa ya kuwasaidia wale ambao wako na mahitaji yaliyozidi yale tunaweza fikiria. Hii sadaka Bwana, naomba wale wamejitolea na kujitolea katika maisha yao wasiwahi hitaji diapers katika jina la Yesu. Watoto na vizazi vyao katika jina la Yesu. Bwana, naomba ukawabariki. Na wale watakaopokea sadaka hii Bwana, tunakuomba mapenzi yako ikatendeke unapo pia waponya, sababu kuna uwezo huo. Na ni katika jina takatifu la Yesu tunabariki sadaka zetu zote. Amen. God is good and all the time. Kumbe ni mwege Mungu wega ũguo. Salimia mwenzako mwambie karibu katika ibada yetu. Katika jina la Yesu. Na mwambie usiwe na haraka. Mwambie utapewa kikombe ya uji ukimaliza. Lakini ukienda mbele hakuna. Amen. Hiyo mahali tumesomewa na Chege verse number 1 ya Hebrews 13. Jana tulisomewa hiyo verse yake namba 7. Ikasema, na mkumbuke viongozi wenyu na wale waliomtangulia kuwapatia habari njema ya wokovu, na muwe mkifikiria maisha yao wanakaa aje siku za baadaye. Sema amen. Mnajua sehemu hii ako wapi mama mdogo? Simama juu. Mama mdogo pia anaweza itwa nyina wa chuma. Mama chuma yule. Mnamuona huyo? Zamani za kale, sema zamani za kale. Mzee wake ni ale mudhuri, alikuwa na hoteli. Mnaona pale Mahiga Meru ng'ambo ile, Kulikuwa na kahoteli hapo ya 10 by 10. Haiwezi toshea meza tatu, ni mbili. Hiyo hoteli ilikuwa na safuria ya chai na kulikuwa na bucket ya madasi na kakaunta kidogo ya mesh wire. Huyu mama alikuwa anaipagusa asubuhi, anaondoa safuria na jiko, tunasomea hiyo kanisa. Afternoon inakuwa ni hoteli. Mpatieni makofi ya keti chini. Na hii kanisa ilitoka hapo. Na ndiposa munaona after service inakaa tu kama hoteli. Uji ni tosti hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa amefungua hapo alikuwa anaitwa Reverend Gitahi. David Gitahi. David. Na wakati kanisa haikuwa na maji, na vioo, haikuwa imekorogwa vizuri, alikuja akahubiri hapa. Na ndiye aliweka madhabahu hii tiles. Huyo Reverend Gitahi. Na ndiye alileta hii pulpit. Praise God. Na ndiye aliandika maandiko iko hapa. Inasema be you holy for I am holy. Hii ni maandishi ya Reverend Gitahi. Praise God. Yeye ndiye alianza Wiyumiririe Christian Foundation Fellowship. Yeye ndiye alijenga kanisa ya kwanza, ilikuwa na magunia na madhirefu, na alikuwa amechimba, ndiye alituonyesha kuchimbaga chini, unaweka, alikuwa carpenter, unaweka kikigi, unapiga irefu juu, inakuwa bench. Na hiyo ndio vitu ilikuwa yetu ya kwanza hapa nje. Haikuwa ya plastic. Yeye ndiye alianza hiyo maneno na tukaendelea hivyo. Praise God. Na baada ya miaka mingi hiyo kanisa Wiyumiririe imezaa hii, hii imezaa Imenti, hii imezaa Kiharo, hii imezaa Kona, Kona imezaa Kahuruko, tumezaa hapo Garenyiro na tumezaa Surui. Bwana Yesu asifiwe. Na makanisa mengi region yote ya Judea mpaka Nanyuki tulienda kuhubiri huko mara ya kwanza Ichuga. Hizo kanisa tuko Nanyuki kila mahali, hizo karibu kanisa 10 na kitu. Alianza huko, tulifanya injili huko. Mimi ndiye nilikuwa nabebegia yeye kabagi. Na wakilala na wapanguzia viatu. Praise God. Na Bible inasema twĩcirie ũhoro wa andũ acio mĩtũrĩre yao thutha-inĩ ĩikarĩte atĩa. Praise God. Kwa hivyo hiyo wazo lilikuja tukapatiwa na tarehe 7 mwezi wa 4. Mimi na my wife na wengine hapa wale wanamjua Reverend Gitahi kama Purity Mama Lydia. Mama Lydia ahoirwo akihonoka ni Reverend Gitahi. Huyu ni waiguire Reverend Gitahi akihunjia rũcinĩ tene akakuja kumtafuta, aliokokea hapo. Tuna Mama Ginyei alitoa habari ambao ni kubwa sana. Huyu hapa mama na wengine tutaenda kusoma huko na tumpelekee zawadi zetu za kuomba baraka. Sema amen. Na inyuĩ mũngĩkĩenda kũrathimanĩrio hamwe rĩ, maũndũ nĩ maya, no tũthiĩ na no mũtũtũme ona etua matua. Bwana Yesu asifiwe. No ndũgakĩagwo guothe. Amen. Kwa hivyo Sheikh utatusaidia hivyo, sababu naonekana nitasimama hapa siku ya leo na sitakuwa hapa next week na hata hiyo ingine. Sunday itakuwa ni service ya Mount Zion Fellowship. Ndio atakuwa na ibada, watuhubirie, watuombee na wapige mapepo, wa cast out demons, na kama kwa na mtu amekufa waombee afufuke. In Jesus name. Muombe na mjiandae. Na Sunday ya 7th itakuwa ni Jerusalem. Watakuwa na ibada hapa, wafanye hivyo hivyo. Na ukihubiri, ukimaliza kuhubiri, ita wale ambao wangetaka kuokoka. Uombe watu waokoke waingie kwa Yesu. Praise God. Na kama kuna mtu ako na pepo baya, ifukuse in Jesus name. Na kama kuna mgonjwa, muombe apone in the name of Jesus. Bible inasema wale wote ambao wameamini, all those who believe shall cast out demons, They shall lay their hands on the sick, they shall recover. All who believe. Uliza mwenzako, do you believe? If you believe, muulize umewekelea wagonjwa ngapi mikono? Umecast out demons ngapi? Kama hujafanya hivyo, unakatana na hii andiko. Na nikio Ngai aranjĩria andũ macoke magomano-inĩ. Uga amen. Na asante sana kwa Apollo. Apollo amefanya Saudi Production University of Nairobi na amejitolea leo kuja kuona kanisa, afanye assessment, aandike report, ataambia chairman niki kĩrabatara kanitha ũyũ tupate public address. Hatuna mashini hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka kuendelea na nafasi ya pili, part 2, levels of salvation. Na nilisema ya kwanza ni ile Yesu anagongagonga mlango umfungulie. Na ukimfungulia tukasema once you open na umekubali injili iingie ndani yako na mkule pamoja na Yesu, kuna mambo ambayo huendelea ndani ya mtu. Na wakati tumeokoka, hapo ndipo nafsi zetu iria ĩtagwo na Gĩkũyũ thamiri inapewa uhai na Yesu. Unaanza kujua hii ni mzuri na hii si mzuri, nikiingia hapa si pazuri na hapa ni pazuri. Praise God. Na kama mpaka wa leo unajipata unachanganyikiwa, you really do not know how to keep the boundaries. Wakati mwingine unavuka mipaka tu, unajikuta uko kwa shamba ya mwenyewe, unajikuta uko na regrets, unajikuta roho yako iko na mambo ina regret. Rĩu ndĩrehirie nĩkĩ? Sasa nilifanya hii kwa nini? Na ni wewe tu ulifanya hivyo, ni kumaanisha haujampatia Yesu nafasi nzuri kwa roho yako. Ekere kĩndũ gĩtagwo the spirit of discernment, roho ya kutambua ni wapi nafasi yako iko, ni nini unastahili kufanya, ni nini kibaya kufanya. Praise God. Wakati gani unasikia unamtumikia Mungu, ni wakati gani umeingia katika madhabahu ya shetani. Praise God. Na ukifanya hivyo, Mungu anaendelea kumaliza laana ndani ya maisha ya watu, sababu kila mtu ambaye hajaokoka ni mwenye dhambi, kuna nguvu za laana ziko juu yake. Amen. Kama mtu hana Yesu, zile nguvu zinafuata nyuma ni mapepo, ni nguvu za laana, ni madhabahu ya waganga, ni kazi ya giza ya ibilisi inamfuata. Praise God. Lakini unapokuja kwa Yesu, you come to the great light, mahali unapata mwangaza, kile kilichopotea unapata. Katika giza, kitu yako ikipotea, it is so hard kuipata. Itabidi until upate mwangaza, uone kile kilipotea. Wale wanaona kuna vitu vyao vimepotea, ulikuwa na kipawa kikapotea, ulikuwa na utajiri ukapotea, ulikuwa na marriage ikapotea, ulikuwa na masomo ikapotea, ulikuwa na kazi ikapotea, hauipati. Come to Jesus. Upate nuru. Kile kilichopotea, it will be found. Ambia mwenzako, you have the very important Jesus. The light in darkness. Kutoka hapo nafasi namba 2 ni kitu kinaitwa kujiosha. Sema kujiosha. Tuingie katika Biblia Timothy, 2 Timothy chapter number 2, nisome mistari michache hapo alafu tuombe. Leo nitakupatia dakika kama 10 za kuomba na tutaomba Mungu. Tunataka tuitane mpaka mbinguni ifike hapa in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa nataka kuuliza kama hapa kuna intercessors. Si Mama Joy uliniambia mna watu mnaomba na wao. Mnaendelea ama mlikwama? Iko tu hivi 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 tu. Okay. Waambie watu ombee. Tutakuwa na outreach, tunaenda kuhubiri kule kwa Masai Ololunga kuanzia kesho mpaka Saturday. Tutaomba wale waketuombea watuombee, Na mtabarikiwa. Sema amen. Ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ, chapter number 2 verse 14, na nitaruka mistari michache hapo nisome. Bible inasema ukishaokoka fanya hivi. Warĩkia kũhonoka ririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na ma mbere ya Mwathani atĩ mũtigage gũkararaniria ndeto iria itarĩ kĩguni, o iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga. Ĩkĩra kĩo gĩa kwĩonania kũrĩ Ngai wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku na wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora, ona wĩ mũndũ ũheanaga ũhoro ũrĩa wa ma na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 14 na 15, Bible inasema ukishaokoka ni vizuri uwe ukinena mbele ya watu, na ukinena mbele ya watu kuna jambo unastahili kukataa. Usiwe unapingana na watu habari ya mambo ambayo haina maana. Usiwe unapoteza time mugikararania maundu matari ma bata. Anga nini, anga tiwe, anga ki, hii story story za siasa, story story za fulani ya fulani alifanya, story story za binadamu, alijenga nyumba, alianguka, alifanya, alikuwa anakunywa pombe, alikuwa anafanya hivi. Hiyo story washa. Praise God. Kuna kitu wale wamefanya kompyuta. Kompyuta ni hii maneno ya kufanya mambo ya software na nini. Kuna mtu mmoja anasema kwa kompyuta ati ukiweka garbage in inakutolea garbage out. Ati ile kitu naweka kompyuta haina ingine inajitengenezea, ile uliweka ukienda mahali umrisave, ukifungua hiyo uliweka ndio utapata. Na kompyuta ni kama mwanadamu. Ukiweka mambo ya uchafu kwako, kwa akili zako, kwa moyo wako, kile utatoa ni uchafu. Praise God. Ukipata mtu anajua kutukanana, mtu anaongea maneno mabaya, mtu anaongea story ambazo ni za kuvunja wengine moyo, si ati ni story zingine mzuri alikuwa nazo akachagua akatoa hiyo, iko kiu niki akoragwo nakio, sababu amekusanya uchafu wote duniani ameweka hapa. Mahali huo unaenda, zile story unapigaga sana, hizo stories zinakujenga ndani. Ukitaka kujengeka, jijenge na neno la Bwana. Sema amen. Ati na wionanagia, wikire kio gĩa kwĩonania, ati tia bidii ujionyeshane wewe ni mtu mzuri unayefanya kazi nzuri mbele ya Mungu. Mbele ya nani? Na hapo watu wengine wamepotea. Bible inasema na ndimuthome na Gĩkũyũ wega, ĩkĩra kĩo gĩa kwĩonania kũrĩ Ngai. Kũrĩ watu wengine wametia bidii ya kujionyeshana mbele ya watu, mbele ya pastor, mbele ya bishop, mbele ya ofasia, mbele ya chairlady, ati we ni mtu uko na bidii. Bible haisemi hivyo. Ukiona wewe bidii yako ya kuja kanisani, wendaga wonwo ni mũtungatĩri. Vile unafanya na vile unaiba, unataka uonekane na viongozi ama na bishofu. Wewe haujaokoka. Hii maneno umepotea ndani yake, haiko ndani yako. Bible inasema ukiwa unatia bidii ya kuiba, bidii ya kuomba, bidii ya kutoa, bidii ya kufanya kazi ya Mungu, jionyeshane mbele ya Mungu. Mbele ya nani? Ambia mwenzako, jionyeshane mbele ya Mungu. Sasa toka mbele ya watu. Usitake watu wakuweke mbele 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 mbele. Hapana, kaa kama Mr. Simple. Yesu mbele, Yesu weka mbele, mbele mbele mbele. Weka Yesu, jionyeshane mbele ya Bwana. Wewe iko mbele ya Bwana, si mbele ya watu. Utie bidii mbele ya Bwana. Wengine wametia bidii mbele ya shetani. Wengine wametia bidii mbele ya manabii wa uongo. Acio matigwo na kwa Ngai. Makinya igũrũ magacemania na gĩconoko kĩnene handũ ha gĩkeno kĩnene. Praise God. Bible inasema ukiokoka Tia bidii ujionyeshane mbele ya Mungu ati wewe ni mtu aliyekubalika. Praise God. Mbele ya Mungu anataka kuona watu ambao wamekuja mbele yake ambao wanajionyeshana, nimekubalika kwako. I serve you God with all my might, with all my power, with all my knowledge, with all my wealth. Utumikie Mungu kwa bidii yote. Sema amen. Watu wengine wanaregarega. Hautaki kutumikia Mungu na kila kitu. Wewe ni mwimbaji, hautaki kuimba. Wewe unajua kudance, urakinota muti. Unajua kuomba, hauombi. What's your problem? Uliza mwenzako, what's your problem? Na kama huna problem, mwambie I have no problem. Pastor has a problem. Bible inasema jionyeshane mbele ya Mungu kwa bidii. Tena inasema hivi, atĩ wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora, na wĩ mũndũ ũheanaga ũhoro wa ma na mũheanĩre mũrũngĩrĩru. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kupeana hii maneno, kama kuna kitu kinafurahisha Mungu akiwa mbinguni, ni wakati unachukua time yako kuambia mtu mwingine ama kutangaza injili ya Yesu, ati ya kwamba the kingdom of God is at hand, ya kwamba wokovu umekuja duniani. Hii njia unapitia si mzuri. Yesu amekuja kukutafutia maisha mazuri. Kama kuna habari inapendeza Yesu na Mungu akiwa mbinguni ni hiyo. Uga amen. Kaide muonie. Athuri mũrĩ kuo? Si mnaona vile watu wamenyamaza hapa kanisani? Saa hii nikigawanya watu vikundi. Hawa niwapatie question moja, hawa niwapatie ingine moja, na wale na wale niwaambie discuss hiyo. Kuwe na question mbili. Moja inauliza, unaonaje habari ya hizi taxes za Ruto? Na namba 2, unaweza fanya nini uingie mbinguni? Ni gani watu watadiscuss haraka sana? Mote aigua ũhoro ũcio. Hiyo itashika moto hapa sana sana. No maũndũ ma gũthiĩ kwa Ngai inaweza chukua tu 1 minute, one naanza iwe hapo, lakini hii ingine unaweza pata habari kubwa sana. Ama uweke ya tatu hapo, kama wewe ungekuwa president unaweza fanyia nini Kenya? Na niweke ya nne, ukiingia mbele ya Bwana unaweza mfanyia nini? Unapomuomba unaweza muuliza akupatie nini? Hii vile unaweza fanyia Kenya na ile makosa inafanya na president na MCA Nyokabi, it can take a lot of time. Si ni kweli? Saa hii nikianza kuongea habari ya Raila Amolo Odinga aliyekuwa na lala ataamuka. No ndacoka maandĩko-inĩ mũgacũnga. Rĩu reke njoke maandĩko-inĩ. Ambia aliyelala karibu na wewe, good night. Verse number 20. Kumbe kuna watu wanalala. Umewambia good night. Verse number 20 inasema hivi. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa nyũmba o yothe nene rĩ, to indo cia thahabu na betha irĩ kuo ciki, no nĩ kũrĩ ingĩ cia mĩtĩ cia rĩũmba, na imwe ciacio nĩ cia wĩra mũtĩe, na ingĩ ti cia wĩra, nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩĩka. 21 ya mwisho. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũndũ angĩtheria. Ningetaka hata kama wewe si Kikuyu, hapo soma nyuma yangu. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũndũ angĩtheria. Cokera, mũndũ angĩtheria atiganage na maũndũ marĩa matarĩ gĩtĩo, no atuĩke ta kĩndũ gĩa gũtĩo. Sasa nataka kuangalia hapo. In English inasema hivi, verse number 20. But verse number 21. If a man therefore purge himself. Sasa nataka kuongea Kiingereza. Angalia neighbor mwambie If a man, ndoe modo, angalia mtu, mwambie if a man purge himself. Hiyo jina purge, hiyo jina ile ingine gĩkũyũ modo angetheria. Kiswahili ni kusema, Kiswahili nasema nini? Kutakasa. Ndivyo nasema mtu akijitakasa. Haya, lakini ukisema kujitakasa na Kiingereza ni kusema nini? Cleansing ama washing. Lakini Greek Bible ndio ilitoa jina mzuri. Kiingereza kinatoa kwa Greek inasema purge. Sema purge. Sema purge. Wale wa mama wako hapa wa zamani zamani, wakati hakukuwa na hii viatu mnafaa, kulikuwa na viatu cietagwo nginyĩra. Kulikuwa na ile kiatu ya Masai. Na sana sana hakukuwa kwenda kanisani na viatu, ilikuwa ni nyina nginya hii ni kupagusa mguu, kupaka mafuta ya ng'ombe kwenda church. Hakukuwa na viatu. Wangapi walienda kanisani bila viatu hapa enzi hizo? Ni wale. Sasa naongea habari hao. Watu walikuwa napata miatoka gũkũ. Si ni kweli? Kuna ndo mwae miatoka unapata gaps kwa kisigino. Ngozi na katika hivi. Si ni kweli? Ukienda kanisa ilikuwa ni kazi ngumu sana, especially kwa mama. Unaweka tu maji warm, sabuni ya kipande unapeleka hivi inabaki hapo. Alafu unachukua kitu inaitwa ihiga, ithaha, ihiga la kumutha maguru. Kama haukuwa na hiyo, kwetu tulikuwa tunatumia mushakwe, unashoma, unaharahara hivi, mushakwe ndio unafanya hivi, unakumutha hapa Ukumutha. Alafu ukishoka ulikuwa unaita mtoto gumutha. Si ni kweli? Wakumu? Unaona hiyo kukumutha? Tulikuwa tunakumutha hapo na mahali pengine. Aya matiwe. Kuna mahali pengine tulikuwa tunatumia hii gari ya kukumutha. Unajua ni wapi? Ha. Haha na haha hiyo. Haki ile uchafu ilikuwa hapa. Too much. Unakumutha, na ukikumutha kama imekuwa safi, unaweza hata ngoa ngozi patoke damu. Ikitoka damu najua gĩko nĩ kĩehera. Hiyo kukumutha, kukumutha, kukumutha ndio inaitwa purge. Purge yourself, purge your... Ya kwamba katika nyumba yote tunapookoka, vitu ni nyingi sana, vitu ni nyingi. Hata hii nyumba kuna maua kama hii, live flowers, na kuna hii dead flower, na kuna hii ya chuma, na kuna hii ya vioo, kuna bao, kuna kila kitu, kuna babahasha hapa, angalia, kuna kifagio, kuna vitu vingine haziko hapa inaitwa rugs. Lakini hapa kuna vitu vingine ya maana sana, hata viti ni tofauti. Si mnaona hiyo vitu mmekalia si ya maana kama hii ama ile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nyumba yote kubwa kuna vitu aina tofauti. Zingine zinafanya kazi ya maana, ingine si ya maana. Hata kwa nyumba kuna vikombe ya watu wa Nairobi na kuna vikombe ya maneiba hapo. Kuna kikombe ya mzee na kuna kikombe ya watoto. Kuna ile ya plastiki ndio mnakunywa naye nyote. Ile ya kauro ni ya pasta kifika na watu wa Nairobi. Sahani za plastiki ni zenyu jioni. Wageni wakikuja kutoka Nairobi ni kauro. Na mtu akienda hapo na we icho ikombe tatigana nacio reke ndigirire ya kauro no kia plastiki keke haha kewikia rusha hapa, lakini ya kauro leta tuwekele wapi? Ni ya maana. Bible inasema. Na katika nyumba hii mnaona hapa, sisi wote faida yetu ni tofauti, lakini mtu akitaka kuwa wa faida lazima ajioshe.
You have to purge yourself. To purge your... Lazima ujue ni sehemu gani yako iko na uchafu. Umikumuthe nginya ĩthere. Praise God. Lazima ujue ni sehemu gani yako iko na uchafu. Ujioshe mpaka uwe safi. Mwathani akuoe oige gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩakwa kĩa bata. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kujiosha, ambia mwenzako purge. Mwambie na Gĩkũyũ wĩkumuthe. Kumutha. Na hiyo ni kazi mingi sana. Kumutha. Na ukikumutha ijiposa iwe safi, lazima upate sabuni na uweke maji warm. Lazima ujipatie time ya kujiangalia vizuri. What is my problem? Kwa nini Mungu hajanifanya kitu ya maana? Ama haujui wewe Mungu amekuweka wapi? Indo ciothe cia nyũmba nĩ mũciĩ wega mũno. Mwathani arogocwo. Wanjĩni, nĩkĩĩ gĩkoragwo nyũmba gĩtarĩ kĩa bata mũno no kĩega? Kĩhato, ĩĩ, kĩhato, thaburia ya ngima, rũgĩo rwa cabaci, na riko, mũiko, kahiga ga gwĩthamba. Bwana Yesu asifiwe. No wega ũkamenyaga nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, wĩkĩ. Akorwo wĩ kĩbagio rĩ, wĩrirĩrie gũtuĩka gĩkombe gĩa kaurũ. Ragi ya gũthambia nyũmba. Akorwo wĩ kĩragi kĩa nyũmba ya Ngai rĩ, wĩrirĩrie gũtuĩka kapeti. Mũndũ wothe angĩĩtheria nĩwe wĩpromotaga. If you purge yourself, you promote yourself. Kama unajiosha, unajipromote. Lakini wale watu walikataa kuoshwa. Tawa Mugumo turagwetaga ira. Alikuwa anafanya kazi, analima eka 10, lakini haogi. Wakati ati aligonjeka, sijui kama ni ukweli, alipoenda hospitali aliambiwa kwanza uoge, kwanza kuoga na gukua kwire. Nafikiria alikumuthwa sana, ngozi ikatoka, breathing ikawa too much. Tayari ũcio ũngĩ wa gwĩthamba wega mũno nĩ ũrĩkua. Watu wamekataa kujioga. Ndimurie na mũtigaconoke. Mũndũ angĩaga gwĩthamba nĩkĩ ekaga gatagatĩ-inĩ ka andũ? Oh, mtu akikataa kuoga anafanya nini mbele ya watu? Anatoa hewa. Ukiota uote uone pasta akifuta sigara, hiyo moshi inaenda hivi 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 hivi, ama wewe mwenyewe na hujai hata piga mudi moja, ujue unanuka mbele ya watu. Kuna maneno baya unatoa mbele ya, ama umewekewa mtego, utatoa maneno mabaya mbele ya. Kama unaenda katikati ya watu na ukiingia kwa mtu unampata na amani, ukitoka hapo unamwacha ameharagana, you have not purged yourself. Wewe ndũrethamba, nĩ ũranungĩrĩra andũ. Yule mtu akuharagania, ukipata mipango imewekwa vizuri unaharagania, ni kwa gwĩthamba. Ni mundu anunga aingĩra ho, na mtu ambaye ananuka akiingia watu wanashika nini? Kwani hapa kuna mbolea karibu? Tunaweza hama hapa tusongasonge pande hii. Ni wewe umekataa kujitakasa. Kama wewe ni subua, ni kumaanisha wokovu wako umekataa kuusafisha unuke vizuri. Praise God. Sijui maneno ya wasichana sana, lakini kwa boys hatukuwa tunataka kuoga sana, especially tukiwa primary tulikuwa tunaoga Sunday. Next Sunday ndio tunaoga hiyo ingine. Sijui kama kuna wao walifanya hivyo hapa. Hatukuwa tunataka kuoga sana. Nao wasichana karibu waoge asubuhi saa 7 na isipokuwa hiyo ni nature ya wanaume. Okay? Sisi wanaume mnajua tulitengenezwa na mchanga. Mungu aliokota tu mchanga hivi, kokoto, mawe mawe, miba, majani kiasi, katengeneza mtu. Lakini wanawake walitolewa hapa Bafu ni so clean, haijui uchafu. Ndiposa anapenda usafi. Nayo kanisa inaitwa biharusi. Sasa kama ni mwanamke ama mwanaume, lazima ujitakase. Sema amen. Jehova ni mũtheru, arenda atheru. Praise God. Na Mungu anasema tujitakase tu, tutakase ulimi, tutakase mikono yetu, we purge akili zetu, we purge our hearts, mpaka kama kuna kitu baya ndani kitoke. Sema amen. Tondu Ngai ndangĩikara nyũmba ĩmwe na nduĩra. Kuna imbo inaibwa, Ngai ndangĩikara nyũmba ĩrĩ nduĩra. Kainagwo atĩa?
Jesũ ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono.
Jesu ndangĩnyuanĩra.
Kĩmwe na ndaimono.
Daimono zinakaa wapi? Kwa wale watu wamekataa to purge themselves. Praise God. Warega gwĩthamba, warega gwĩkumutha, ndaimono cia mĩthemba yothe no igũka kũrĩ we. Ukikataa kujitakasa, ukitaka kuwa msafi wa moyo, wa akili, mapepo wachafu watakuja kwako. Praise God. Niwaulize swali. Nikileta makorofia mbili, moja imetoka fresh from the tree na ingine niokote kwa mbolea nilete hapa. After 1 minute wageni watakuwa hapa, wanaitwa hizi kana ngitigoka, watamtembelea nani? Tori ũcio ũngĩ waga gwĩthamba rĩ, we nĩwe wĩna bahati ĩretagwo ya mtende, ngoma itigũka. Kama hauwezi jitakasa, wewe hauangalii ni wapi unaenda, ndwimenyagĩrĩra, haujui aliyekuita ni suhuri. Ngai ũyũ nĩ mũtheru mũno. He is so righteous, he is so pure. Anataka watu holy. Praise God. Anataka watu holy. Bible, kuna wimbo tunaimba ate kuria mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩa Ngai hena rũĩ rũhana tarĩ gĩcicio. Hiyo mira ni ya kufanya nini? Ni ya kumulika, ni ya kumu. Kuna pepo inaweza pita hapo. Praise God. Kanitha nĩ twĩtheriei, tujitakase, tujitakase, tujitakase. Ambia mwenzako, purge yourself, purge yourself, purge yourself in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema separate you from them, you be holy, for I am holy. You be my people and I will be your God. Ati tokeni kwao muje kwangu, jitenganisheni na wao, mujiamulie muwe wasafi wa moyo, nami nitakuwa Mungu wenu. Ngai aroiga twĩamũranie. Na ni vizuri kuangalia marafiki wako wale mnatembea na wao, maũndũ marĩa mũnyitanagira nĩ ma Ngai kana ti ma Ngai. Ile story mnapiga ni ya Mungu ama si ya Mungu? Kama kuna kitu inakutia uchafu, we amũranie, ondoka. Tukiwa Sunday school tuliimba nĩ kaba na cikare cikare na ndũrie kĩrĩgĩrĩro. Ĩtwainaga atĩa kau? Nĩ kaba ũikare ũikare na ndũrie na ndũrie kĩrĩ nĩ kaba njukũ cikare.
Kaba mũcene kaba mũcene ũikare
Mũtikwenda kũina hau?
Kaba njukũ cikare na ndũrie kĩrĩgĩrĩro.
Nĩ kaba ũrata ũikare.
Kaba ũrata ũikare na ndũrie kĩrĩgĩrĩro.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ama hamtaki kuondoka kwa watu? Bwana Yesu asifiwe. Kama unaangalia unaona ile kazi ninafanya si mzuri, haki mahali huyu anachinda haria ndindanagia na andũ ndeto iria ciaragio hau Ngai Ngai angĩũkona nĩ handĩ ameria tigana naho. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ arenda andũ maremenya nigetha wetheria you move to the next level. Praise God. Kama utajitakasa, ujitakase, ujitie bidii, Mungu wetu atakuchukua akuweke Uwe chombo kinachoaminiwa kazi ya maana. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ambia hiyo mwingine, nitajitakasa. In the name of Jesus. Nataka tusimame tuombe dakika 10, tumwambie Bwana ningetaka. Unajua wakati hii dunia tuko nayo iko na mambo mengi na there are so many things that do happen. Lakini tungetaka tuombe nguvu ya kutusaidia tuwe holy before God. Tuwe watu ambao ni watakatifu mbele za Bwana katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Inamisha uso wako, mwambie Bwana, ninatazama na mimi natamani niwe msafi mbele yako, ningetaka kuwa wa kujitakasa kila wakati, nilinde mipaka yangu. Uliniita nikaitika, nimekubali kuja kwako, nimekubali kuokoka, nimekubali maisha ya wokovu. Ningetamani Bwana niishi niwe mtakatifu mpaka unifanye chombo kinachoaminika kwa kazi nzuri, kinachoheshimika, na nitakapofika kwako unikaribishe katika jina la Yesu. Utugiwa magegania iniwa hono kirie riria ndari mutu mumu ingĩhingũka tũine rĩngĩ ũtugi wa magegania ũcio nĩ wa okirie rĩrĩa ndarĩ mũtu ingĩhingũka ĩmogwa tini maike muno ona moma gerio no utugi ũcio waku iniuka nginya gwa tunerege mogwa tini maike muno ona moma gerio no utugi ũcio wiki eniuka nginya. Mwambie Bwana, natamani kufika nikiwa na ushindi. Mwambie Bwana, natamani nijitakase kila wakati. Natamani Bwana niende katika level ingine ya wokovu. Kila nyumba iliyo na chombo nyingi, zingine za kuaminika, za kuheshimika, lakini kichombo kikijitakasa chakubaliwa kuwa cha kutiiwa na kupewa heshima. Baba, ninaomba ukanifungue macho sehemu yangu iliyo na uchafu. Natamani Baba kujiosha, natamani Bwana kujiosha, hata kama nitagharamika na taimu zangu, nitagharamika na uchungu aina fulani, lakini nimeamua nitajitakasa, nitajitakasa, nitajiepusha na mambo yasiyo ya maana, nitajiangalia tena, nisije ninakufanyia kazi mbaya, nisije Bwana sikufuati. In the mighty name of Jesus.
I desire, Lord, to be holy before you. I desire, Jesus, to be a vessel of your kingdom, a vessel of honor. I desire to be uplifted, to be promoted to the next level in my calling, in my salvation, in my business, in my family, in my everything. In the mighty name of Jesus. Bwana, ninatamani kusonga mbele, sitamani kukaa hapa, natamani kuendelea mbele, natamani kuendelea mbele, biashara yangu iendelee mbele, familia yangu iendelee mbele, afya yangu iendelee mbele, mwito wangu niendelee mbele, niingie kiwango kingine. Baba, naomba kujitakasa, nisaidie kujitakasa, nisaidie kuona nini nastahili kuacha, nini nastahili kujitenga naye, that I may follow you faithfully in the mighty name of Jesus. Bwana, tunatamani kutembea na wewe, tunatamani kufanana na wewe. We need to carry your image and your likeness. We want to be the real representatives of your image and your true likeness. In the mighty name of Jesus, we cannot do without you, Lord. We call upon your holy name. We call upon the Holy Spirit to come and help us to purge ourselves in the mighty name of Jesus. Shikarabaganda rababosataria rokamaganda rabasakaraba ribo sheketeri karababa lobina sandala babosaya. Baba, ninaomba usiniashirie, natamani kuwa karibu nawe, natamani kuwa karibu nawe. I desire to come near unto you, na kuhitaji ndani ya moyo wangu, na kuhitaji kimawazo, na kuhitaji katika familia, na kuhitaji katika ndoa, na kuhitaji katika biashara, na kuhitaji ukanifungulie mlango. Open a door for me. Nifungulie mlango Baba, nifungulie mlango Mfalme. Shikarabaganda rabasanda robo shekarabagandaraba ribo sotorikandaraba ribo robo shandalabo. Mwambie Bwana, nisaidie nifike, nisaidie niwe mtakatifu, nisaidie kukuamini, nisaidie kukutii Bwana, nisaidie kukujua zaidi. In the mighty name of Jesus. Yesu anatazama ni nani yako tayari kujipangusa, kujitenga, akamweke kiwango kingine. Ni nani yuko tayari kujipangusa, kujiosha, akapewe heshima yake? Nani yuko tayari? Nani anatazama akainue na Bwana? Naomba kila mmoja tutamani kuinua na Bwana. We need the promotion. We need the promotion in our faith, in our prayers, in our calling, in our gifts, in our service, in the mighty name of Jesus. Utushike na mkono wako Bwana, usituashirie Mfalme. We love you Jesus. Tunakupenda Baba, tunakupenda we Yesu. We cannot do without you. Ulituita, ulituokoa. Tunakatana na nguvu ya dhambi. Mitego tuondolee Bwana, majaribu tupe nguvu ya kushinda, tupe nguvu ya kushinda majaribu. Let your grace be enough. Let your grace move with us. Let your grace be part of our lives. In the mighty name of Jesus. Hakuna kama wewe Bwana. Ninatamani Bwana kuwa na wewe. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea. Mwambie Bwana, nataka kuendelea mbele, sitaki nirudi nyuma, nataka kuendelea mbele, nitazame yaliyo juu, nitazame ulioniitia, nitazame hatima yangu. In the name of Jesus. Uni hema he Yesu nipande Bwana, nisife moyo mfalme, in the mighty name of Jesus. Kama uko katikati yetu, if you are in our midst, na uko hapa na hujaokoka ama umerudi nyuma, ningekualika hapa upate kupokea Yesu. Tusonge pamoja na Yesu. Ningekualika uje hapa kama hujaokoka, angĩkorwo ndũrĩ mũhonoku, ũkatũhoe nawe thĩinĩ wa rĩtwa la Yesu. Nakualika katika hii wokovu ni ya bure, ni ya kukusaidia usonge mbele. Kama unasikia umerudi nyuma, nguvu hauna, njoo hapa tuombe in Jesus name. Uko hapo? Kama uko hapo hujaokoka na kukaribisha hapa, uje hapa tuombe na wewe in Jesus name. Patia Bwana makofi, karibu in the name of Jesus. Shakarabarabarabaraba.
Ili mimi
Mzena.
Yesu, inua
Unataka kuokoka? Amen. Piga magoti. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako.
Bwana Yesu, nimekuja kwako, uniokoe, unitakanishe na kifo na mauti.
Uniokoe, unitenganishe na kifo na mauti. Nipatie Roho wako anisaidie kuwa wako leo na hata milele.
Patie Roho wako anisaidie kuwa wako leo na hata milele.
Nimeomba na nimeokoka.
Nimeomba, nimeokoka.
Baba, naombea kijana huyu. Unaitwa nani?
Charles Wahome.
Naombea Charles Wang'ombe kutoka leo, mfalme wa mbinguni. Nimemkaribisha katika wokovu wako Kristo Yesu. Naomba Roho wako Mtakatifu achukue Charles Wang'ombe akamuondoe kwenye kifo na mauti, atenganishwe na nguvu zote za giza na nguvu zote Bwana za kimila, aunganishwe na mfalme wa mbinguni, mfalme wa utakatifu. Yesu, mfanye mtoto wa mbinguni, mtoto wa Baba, ukampatie baraka zote za faida duniani na mbinguni, na utakaporudi Kristo ukapata kumbatia urithi wa mbinguni. Nimemwombea nguvu ya kushinda maovu, nimemwombea nguvu ya kushinda dhambi katika jina la Yesu kuomba na nimeamini. Amen. Simama juu. Ili nizungumze. Kuna mwingine angetaka kuokoka kama Charles Wang'ombe. Patia Charles Wang'ombe makofi mazuri. Barasa, naweza inua mkono wako juu tuombe baraka. Sema, Bwana Yesu, siwezi bila wewe. Uniongoze, uwe nami leo na hata milele. Nisaidie Roho wa Bwana kujitakasa, kujiosha na kujitenganisha na ile kazi yote ovu. Katika jina la Yesu nimeomba. Baba, naombea kila aliye katika ukumbi huu. Naomba Bwana ukabariki kila mtoto wako. Mimina nguvu yako juu ya kila mmoja. Mimina roho wa ushindi juu ya kila mmoja. Hii safari ina matatizo mengi Bwana, kuna vita nyingi, lakini Baba natangaza ushindi kutoka madhabahuni haya, ya kwamba hatakuna hata mmoja atakayeshindwa na dhambi hapa, katika jina la Yesu. Wataikanyangia chini, watakanyangia mapepo chini, watakanyangia maovu chini, watapeperusha bendera ya Yesu gizani na nuruni, katika jina la Yesu. Na utakaporudi Yesu, uwakumbuke hawa. Nimewaombea neema ya safari, atakayekuwa kisafiri wiki yote, na nena baraka juu yake, na nena Bwana ukawatangulie. Naomba Bwana aliyetangaziwa vita, hizo vita nazichukua sasa, naipeana kwako Kristo, pigana kwa niaba yao katika jina la Yesu. Aliyetangaziwa kifo, nimegeuza hiyo laana, ataishi siku nyingi katika jina la Yesu. Watoto waliolazwa mahospitalini, waliolemewa na magonjwa nyumbani, Yesu tunatuma uponyaji wako ndani ya hospitali, juu ya kitanda cha hospitali, nyumbani na pahali popote, wakapone katika jina la Yesu. Tunafunga kila nguvu ya mganga, tunafunga kila nguvu ya adui, maneno yaliyoashiriwa mabaya ya kuwalaani watoto wako nimeyafuta katika jina la Yesu. Baba, natangaza baraka, watu wako watainuliwa, wataendelea mbele, hawataaibishwa, wataheshimishwa katika jina la Yesu. Baba, natangaza baraka kwa shule zote, kwa makanisa yote, kwa miradi yote ya kanisa katika jina la Yesu. Jehova, tunatangaza sisi ni ambassadors wako, tutakutetea hapa Na wewe utatutetea kule mbinguni, na ni katika jina takatifu la Yesu naomba na kuamini. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mungu abaraka awabariki sana.